Zanguni, nafikiri ninyi wote ni mashahidi, mmekuwa mkiona kwenye mtandao wa kijamii tukio la mtu mmoja anamshambulia mwenzake. Hili tukio lilitokea hapa kwetu Mbeya, maeneo ya mtaa wa Igodima, Iganzo. Ugomvi umetokea kwenye ofisi ya mtendaji wa kata ya Iganzo, na baada ya ugomvi huo jeshi la polisi tulitoka na kufanya kufuatilia tukio hilo na tukawakamata viongozi wote watatu. Ni kwamba tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi huko katika mtaa wa Igodima ulioko kata ya Iganzo tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, kijana mmoja aitwaye Shadrack Zakaria miaka 28, huyu kazi yake ni mpiga picha, mkazi wa Igodima jijini Mbeya, alishambuliwa na kupigwa sehemu mbalimbali za mwili wake na viongozi wa kata ya Iganzo kwa kile kilichoelezwa kwamba ni kutoa lugha ya matusi na kuwapiga picha bila idhini yao. Lakini chanzo cha ugomvi la tukio hili ni eneo ambalo Mama Esther Andrew ambaye ni mama yake na huyu Shadrack Zakaria alikuwa amelinunua akawa amefunga njia. Ile njia wananchi waliposhindwa kupita walikwenda kwenye uongozi wa kata ya Iganzo. Viongozi wa kata akiwepo diwani, mtendaji wa kata na mwenyekiti walikwenda lile eneo, wakaenda wakalima kufungua njia. Ndio kijana huyu Shadrack akatoka akawapiga picha, lakini akawafuata ofisini kwenda kuwauliza kwa nini wameingia kwenye eneo lao. Na wale wazee katika majibizano ndio wakawa wamemshambulia huyu kijana. Actually sisi tunasema kitendo cha hawa viongozi kumshambulia huyu kijana hakina afya na hakikubaliki, na sio utaratibu wa kuapproach migogoro. Kulikuwa na mazingira ya kuweza kuongea. Mama huyu Esther kitendo cha kufunga pia eneo na kikubaliki pia kwenye ule mtaa, kwa sababu ni njia ambayo watu walikuwa wanapita siku zote sana. Lakini haya watu wanakaa mezani, wanaongea, wanakubaliana, ili baada ya kukubaliana mambo mengine yaendelee. Sasa kitendo cha kutokuwepo na mawasiliano mazuri kati yake ndio kisababisha hii tafrani yote inayokuja. Kwa hiyo ndio maana fujo ilionekana. Lakini polisi tumefanikiwa kumkamata Daniel William, huyu ni diwani wa kata ya Iganzo, Erasto Mwankenja, afisa mtendaji kata ya Iganzo, pamoja na Henje Bongo, mkazi wa Iganjo. Na hawa wanaendelea kuhojiwa na upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani kwa kosa la shambulio la kushambulia kijana. Nitoe rai kwa viongozi wote wa kata. Shughuli aliyokuwa anaifanya hawa viongozi ni nzuri na ni maendeleo ya kata ya Iganzo. Lakini approach ile ya kumshambulia huyu mtoto ndio imekuwa sio nzuri. Kwa hiyo inaharibu taswira ile. Mpaka watu wanaona wanasema hawa watu wako kwenye sheria wanaweza wakajiamulia wakafanya wanayoyataka. Sisi tunatoa rai kwa viongozi wote, watendaji wa kata zote 36 kwamba tuko nao pamoja, lakini wafanye kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, wasijichukulie sheria mikononi. Wale ni viongozi tunawategemea sana. Tunataka wao wawe mfano kwa watu wengine huko chini.